Naota au
Kidawa mwanangu, au wote, mimi ni mama yako.
hapana? Hapa naota, bora tu nijiandae kukimbia.
Nisikilize mwanangu Kidawa, Mungu amekupa upeo mkubwa sana na nguvu nyingi. Ni wewe ambaye umemtibia chifu, uongo au kweli?
Ndiyo, ni mimi ndo nilomtibia chifu.
Basi ni mimi ambaye niko nyuma yako, na mimi ndo ile sauti inayokuita kila siku, Chiragi, Chiragi.
Kumbe ni wewe mama. Sasa mbona baba kule anateseka, pia mama wa kambo ananitesa sana, na wewe upo?
Nisikilize mwanangu, mimi na mamako wa kambo tulikuwa marafiki wakubwa sana, lakini huyo huyo mamako ndiye alinitumbukiza kwenye hichi kisima.
Pole sana.
Kidawa mwanangu, roho yangu bado inatapatapa kwenye hii dunia na sina wa kunisaidia zaidi yako. Inabidi ukatafute Chiragi.
Sasa nitaenda kuipatia wapi hiyo Chiragi? Mama, nitawezaje kwenda porini peke yangu na mimi ni mtoto wa kike? Basi tokea tena tuzungumze mamangu.
Malka, naomba wewe uishie hapa, maana huko ninakotaka kwenda sihitaji kwenda na mtu, na ninafanya hivi kwa sababu sitaki kwenda kinyume na matakwa ya babangu na kakaangu. Mwanakijiji yote atakayepita hapa usimwambie kuwa unanisubiria mimi, sawa?
Hasma, unajua fika babako kanichagua mimi karibu yako. Unapotaka kuondoka peke yako, je, ukipata matatizo?
Kidawa. Kidawa binti mrembo katika kijiji hichi. Hatimaye imekuwa vyema sana mimi na wewe kukutana hapa. Lakini Kidawa, hivi ni mara ngapi nilikuwa nikikueleza jinsi gani nakuhitaji, na wewe unafumbia macho kabisa mapenzi yangu kwako? Na maana huoni kama nakupenda Kidawa? Kidawa, wewe ni mwanamke wa thamani sana kwangu, na hakuna mwanamke yote ambaye ninampenda katika kijiji hichi kama wewe. Hivi angalia, ni nani asiyetaka kuwa na mtoto wa chifu? Mimi ni mtoto wa chifu, lakini hata ukiachia hicho cheo, mimi ni mahabari. Ninakupenda Kidawa. Mbona unanizungurusha kila siku? Nahitaji jibu langu, hutaki kunipa Kidawa.
Wewe unasikiliza amri ya chifu, unasikiliza amri yangu mimi? Wewe upo na mimi, watakao sikiliza amri yangu mimi. Sasa kama nataka niende nikajisaidie kule au nivue nguo nijisaidie hapa mbele yako?
Hapana, hapana.
Naomba unisubirie.
Sawa.
Mtoto wa chifu, mimi siwezi kukuzungusha na sintoweza kabisa mpaka naingia kaburini. Ila naomba nikuulize swali, samani lakini kama nitakuwa nakukosea.
Bila shaka Kidawa.
Hivi unavyoona mimi ninaweza nikawa na wewe mkuu? Kwa sababu mimi familia yangu ni ya hali ya chini sana, tofauti na wewe.
Na hauoni kama chifu akisikia hili anaweza akanihukumu vibaya? Naogopa sana kiukweli.
Kidawa, achana hayo mambo ya chifu. Chifu ndio nani? Mimi ndio mtoto wa chifu. Sawa? Angalia, baada ya baba yangu kuacha uchifu, ni mimi ambaye ndo nitakuwa chifu. Kwa hiyo unatakiwa usimame na mimi. Au wewe hutaki kuishi kwenye kasri kubwa la kichifu? Hutaki kumiliki migodi? Hutaki kumiliki dhahabu, vitu vya thamani? Kidawa, nikubalie basi. Mimi nahitaji kuwa na wewe. Na hakikisha nitakubadilishia maisha. Utaonekana mwanamke mwenye hadhi katika kijiji hichi.
Sawa mtoto wa chifu, nimekuelewa. Ila nilikuwa naomba tu unipe ruhusa niende nyumbani.
Sawa Kidawa, nakuruhusu uende nyumbani. Lakini nenda ukiwa unafikiria kwamba Mahabari anakuhitaji.
Mwana wa chifu, mimi sistahili kuwepo mahali hapa salama, kwa sababu hapo ulipo hauna hata ulinzi, na pia sistahili kuwepo na wewe mahali hapa.
Nisikilize Kidondolo, nikwambie. Mimi nakupenda wewe. Alafu sihitaji ulinzi kwa sababu nipo na mtu ambaye ninampenda mbele yangu. Sasa ulinzi wa nini? Unatakiwa wewe utambue tu kwamba mimi nakupenda. Naweza kuelewa hisia zangu. Sawa?
Mimi nalifahamu hilo, na kama kunipenda, hata mimi nakupenda tu. Tena nakupenda, na ndio maana nakulinda, na ndio maana tuko macho yetu kuangalia watu kama nyinyi ambao mpo mbele ya chifu.
Kidondolo, mimi sihitaji upendo wewe unaofikiria wewe.
Na mara nyingi tunapokutana mimi na wewe, naomba utoe cheo uweke pembeni kabisa. Tambua kwamba wanakutana Mahabari na Kidawa. Unaweza kwenda nyumbani, lakini leo usiku nitakuja tutuweze kuongea mimi na wewe.
Mwana wa chifu, mbona unamdhalilisha chifu mbele ya mwanamke?
Unasemaje wewe? Ni nani alikupa mamlaka ya kuzungumza hivyo mbele yangu? Mbele ya mtoto wa chifu. Ninaongea na wewe umesimama? Au unataka nikupe adhabu ambayo utaishi kwenye gereza kubwa? Au nikuvue vyeo uanze kuwa uchi kama wale wenzio? Siku nyingine usiniingilie kwenye maamuzi yangu. Siingiliwi. Sawa? Simama.
Mimi nahitaji upendo kwamba siku moja nije kuwa mke wako. Alafu usihofie kuhusu baba. Baba kitu ambacho anakipenda binti yake, naye pia lazima akipende. Kwa hiyo naomba unisikilize mimi. Hii ni mara ya mwisho nazungumza. Sitaki unikatalie tena. Naomba usiumize hisia zangu, kwa sababu nakupenda sana. Alafu leo nitakuja kwenu na nimepanga nikuletee zawadi nzuri na lazima nitakuletea.
Asante. Mimi sidhani kama ina haja kuniletea zawadi. Na pia tutaonana tu sehemu ya kukutana. Kuna vikao. Hata kwa baba yako mimi nitakuwa nakuja tu, lakini naomba usije nyumbani.
Hamna Kidondolo. Mimi nitakuja nyumbani kwenu na nitakuletea zawadi kwa sababu nimeandaa zawadi nzuri kwa ajili ya wewe mpenzi wangu. Na sihitaji unikatalie juu ya hilo.
Sawa, mimi naomba niende.
Kabla hujaondoka, nahitaji nikupe zawadi.
Vipi Kidawa, mbona unanitazama sana?
Adhabu yako itakuwa ni kifo.
Malka, siku zote akili huongoza mwili, lakini wewe akili yako inakuongoza kwenda kutafuta matatizo ambayo yatakugharimu wewe pamoja na familia yako.
Kwa nini unasema hivyo?
Ipo wazi, wanaume huwa hawariziki. Wapo tayari kufanya jambo lolote, wapo tayari kukupa kitu chochote ili mradi kukuingiza mkenge uwatimizie haja zao wao kama wao.
Bado sijakuelewa unamaanisha nini.
Unajua akili yako wewe haipo makini sana kumlinda mwana wa chifu, ila akili yako wewe iko makini kulinda mapenzi yako wewe na Kidondolo.
Hapana, mbona mimi nipo makini kumlinda mwana wa chifu na sipo makini kumlinda wa Kidondolo, kwa sababu sio mpenzi wangu.
Hakuna asiyejua hapa kijijini kama wewe na Kidondolo ni wapenzi. Ikiwa mwana wa chifu anampenda sana Kidondolo, yupo tayari kutoa kitu chochote ili mradi kuyalinda mapenzi yake yeye na Kidondolo. Je, akija akigundua wewe unatoka na Kidondolo, haujawa hatiani? Hakuna asiyejua hapa kijijini kama wewe na Kidondolo ni wapenzi. Huo ulikuwa ni ushauri wangu, ila kama hutaki unasema.